Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane mikono kwa kusalimiana. Pigie Yesu Kristo makofi na shangwe na vigelegele. Amen. Amen. Muulize jirani yako, wewe ni mke wa mchungaji kweli? Hebu mtikise mkono, mwambie wewe hivi unajitambua kwamba wewe ni mke wa mchungaji kweli? Hebu mtazame usoni, ni mke wa mchungaji kweli? Kama ni mke wa mchungaji, basi mpigie Yesu Kristo makofi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mshukuru mkurugenzi pamoja na kamati yake kwa kunialika na mimi kunipa nafasi kusimama mbele ya watumishi wa Mungu wake wa wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza mke wa mchungaji na wajibu wake, na nikawa nimetoa kitabu ambacho ni hiki. Amen. Wewe ambaye ulikuwa haukuwepo, nimekuja na nakala chache. Leo tutajifunza mke wa mchungaji mwenye kufanikiwa. Mke wa mchungaji mwenye kufanikiwa. Vitabu vipo na sijui kama au nifundishe huku ukiandika, alafu utagawiwa kitabu, si ndio? Si ndio? Kwa sababu yale ambayo yako kwenye kitabu yanaweza kuwa ni hayana upana, lakini naweza kufafanua kipengele kwa kipengele. Kwa hiyo ukiandika itakuwa vizuri, na unapokipata kitabu na kukipitia, na basi utaunganisha pamoja na notes ambazo umeandika na itakuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji John Zakaria Kulwa, mchungaji wa kanisa la EAGT Hebron Rafiki. Nimeoa na nina mke mmoja. Haleluya, haleluya. Nimwombe mke wangu asimame awapungie mikono. Unaweza kumpigia Yesu Kristo, huyo ni mke wangu. Wa kukuleta ukaolewa na mtumishi wa Mungu, ukaolewa na mchungaji, kawa mama mchungaji, na ni kwamba ufanikiwe. Haleluya, oh haleluya. Tunapoangazia kutaka kujua mwanamke, mke wa mchungaji anayefanikiwa, tunaangalia tunamwona ya kwamba yeye huyu mke wa mchungaji anayefanikiwa, tunapata kuona kwamba ni mke anayesimama kama mwenzi. Mwenzi. Hivi mke wa mchungaji unajijua kwamba wewe na wewe ni mshirika
Watu wanaambia kwamba ni shida haiwezi.
eh?
Sijui labda wewe sasa.
Kwamba ni mshirika wa kanisa.
Shida haiwezi kuwa lakini.
Ni lazima mke wa mchungaji anayefanikiwa ajione kuwa ni mshirika wa nini?
Yupo na isogee mbele zaidi. Au hapa hapa. Kwa isogee mbele ili ikaze.
Wa nini wapendwa? Wa kanisa. Ukijiona ya kwamba na wewe ni mshirika katika kanisa lile, utawajibika hata kuwepo.
Itoe kwanza nje. Toa nje kwanza. Itoe yote.
Haleluya. Kwenye ibada, kwenye shughuli zozote za kanisa, kama vile washirika wanavyowajibika. Haleluya, haleluya. Nimesema ni mshirika wa kanisa, mwanamke mwenye nguvu ya imani. Haleluya. Na anayeishi maisha yake ya kila siku sawa na neno la Mungu.
Subiri nikuonyeshe.
Na nikasema tena ni mwanamke anayejua wajibu wake katika huduma, akimsaidia mchungaji kama mwenzi, yani co-worker au partner.
Hapa inakuja. Inakuja. Ikaze.
Anamsaidia mume wake katika huduma.
Wewe sikilize. Fanya hivi.
Haleluya. Ni lazima
Funga kwanza. Shikaza eh?
uwe katika hali ya kumsaidia mume wako katika huduma, kwa sababu wewe ni mtumishi mwenza, ni mwenzi.
Katika huduma hiyo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tutakwenda kuangalia tabia za msingi, tabia za msingi za mke wa mchungaji anayefanikiwa. Ziko tabia mbalimbali, lakini nimeorodhesha chache. Tabia za msingi za mwanamke za mke wa mchungaji anayefanikiwa. Tabia ya kwanza, mke wa mchungaji ni mtu mwenye uhusiano imara na wa kweli na Mungu. Uhusiano imara na wa kweli. Upo uhusiano bandia na sio imara. Kama mtu atakuwa anasukumwa, analazimishwa labda kwa mambo ya Mungu, mtu huyo hana uhusiano imara na wa kweli. Ule uhusiano wa kulazimishwa kumpenda Mungu, kujitoa kwa Mungu, kufanya mambo ya Mungu, maana yake huo uhusiano unakuwa sio uhusiano imara na sio uhusiano wa kweli, unakuwa ni uhusiano bandia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kipaumbele cha kwanza kwa mke wa mchungaji anayefanikiwa au kwa mtu yoyote katika maisha yake ni Mungu kwanza. Haleluya, haleluya. Kipaumbele cha kwanza kwa mtu yoyote, awe ni mtumishi wa Mungu au mshirika, kipaumbele cha maisha yake cha kwanza ni Mungu. Hiyo ni tabia ya msingi ya mke wa mchungaji. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni Mungu amekuleta kuwa mke wa mchungaji. Ili uweze kufanikiwa, lazima uanze na uwe na uhusiano imara na Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni uhusiano binafsi wa ndani sana, na ndiyo msingi. Tabia muhimu sana kwa mke wa mchungaji inayoweza kumpatia nguvu za kiroho na uwezo wa kukabiliana na changamoto. Haleluya! Uhusiano binafsi wa kwako na Mungu ndio pekee ambao unaweza kujenga maisha yako. Haleluya! Ukayajenga maisha yako ya kiroho. Mtu ili afanikiwe lazima afanikiwe kwanza kiroho. Haleluya, haleluya. Ili uweze kufanikiwa lazima uhakikishe ya kwamba unafanikiwa kwanza kiroho, na hapo ndipo utafanikiwa hata kimwili. Lakini ukifanikiwa kimwili na wakati kiroho unadhoofika, mafanikio hayo hayawezi kukufikisha mbali. Haleluya, haleluya. Unapofanikiwa kiroho, maana yake na haya mambo yote yatakuja. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana alimwandikia mshirika wake aitwaye Gayo. Amen, amen, amen. Alimwandikia mshirika wake waraka watatu wa Yohana, ile mstari wa pili, kwa sababu waraka watatu wa Yohana una sura moja. Ule mstari wa pili anasema, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.